Mimi nataka kukumbusheni mambo machache tu ambayo CUF wamefanya. CUF walipoingia serikalini baada ya mwafaka, katiba ikabadilishwa. Ni CUF huyo. Zamani ilikuwa serikali ya CCM tu, lakini leo katiba imebadilishwa, serikali ni ya vyama vyote. Ukipata majimbo 25 na CCM akapata 25, baraza la mawaziri linakuwa sawa kwa sawa, pasu kwa pasu. Kama mawaziri 16, CCM 8 na chama kingine 8. Hayakuwa rahisi, ni sisi tuliopigania hayo. Mimi katika serikali ya kwanza ya Umoja wa Kitaifa 2010 2015, miaka ile mitano ile, mimi nilibahatika kuwa waziri kutoka upinzani. Kulikuwa na mawaziri CUF 6, CCM alikuwa na 9. 2010 nakwambieni, wao walituzidi kwa majimbo. Kwa mujibu wa katiba utapewa idadi ya mawaziri kutokana na namna ulivyoshinda kwenye majimbo. Sasa sisi tumeingia pale, kilo moja ya karafuu ni shilingi 5,000. Shilingi CUF katika baraza hilo mawaziri likapeleka hoja kwamba ni lazima mkulima apewe asilimia 80 ya bei ya karafuu soko la dunia. Tumegombana sana na CCM, maana ilikuwa vyama viwili tu, lakini hatimaye tukashinda game. Kilo ya karafuu ambayo ndio zao kubwa sana la Mgelema ikatoka kilo 5,000 mpaka 18,000 kwa grade 1 na 14,000 grade 2. Kweli uongo? Kwa hivyo mwafaka, katiba imebadilishwa, karafuu zimepanda bei. Si hilo tu, ingekuwa nakwambieni tena, ingekuwa si kishindo cha CUF mpaka leo hii Pemba wangekuwa wanatumia umeme wa jenereta. Serikali ya CCM ilishaamua zamani, wakatangaza kwenye baraza la wawakilishi kwamba haiwezekani kutoa umeme Tanga kuleta Pemba, na kwa hivyo muendelee na umeme wa majenereta. Umeme wa jenereta mnajua Kibirinzi pale unakaa miezi miwili umeme Pemba hauwaki hata siku hii, spare haipo, mafuta hayapo, hivi na hivi na hivi. Na kwa hivyo kila mtu alikuwa hana hamu ya kuwekeza Pemba. Utajenga hoteli huna umeme, bila umeme huna maji. Kwa hivyo Pemba ikawa kama porini. CUF tukapigana, nakwambieni tena, na kama sehemu anaweza kabisha hii, basi tuwe na mdahalo, tuwe bila CUF. Nakwambieni tena, mpaka leo, mpaka hii leo Pemba hii ingekuwa mnatumia majenereta. Tumetoa hoja tukaitetea, ikakubalika, wenzao tukasema kwa hii tumenyewe mikono. Umeme umetoka Tanga kuja wapi? Pemba. Una matatizo madogo madogo, lakini upo. Upo haupo? Nikikuelezeni mafanikio yaliyopatikana kwa CUF kwa serikali ya Zanzibar, tutafika kesho. Muda haupo. Huu si mkutano wa hadhara, nimekuja tu kuzindua tawi leo. Lakini nakwambieni tena, halahala ujiti ncha una hoho. Hakuna chama kinachoweza kuwatetea, kuwakomboa kama si CUF. Hakuna, nakwambieni tena. Sisi CUF tuliahidi na tuendelea kuahidi, endapo tukachukua serikali, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hilo ni dogo sana. Kwa Mungu hakuna kubwa. Anasema niombeni nikupeni, na huku ndo tunamuomba sisi. Kujiunga na chama ukakitetea, ukakipigia kura, ukalinda kura, ukashinda, unakuwa rais. Tumesema endapo CUF watachukua serikali, baada ya kijana kutafuta kazi, kazi itamtafuta kijana. Lote hapa ni hebu aliye na kazi ya serikali anyoshe mkono.
Hata ile kujiajiri wenyewe haipo kwa sababu huna nyenzo. Serikali itengeneze vivutio ili kijana awe anaweza kujitegemea mwenyewe. Leo wapi? Unakwenda pwani hapo mara 15 hupati hata dagaa. Siku hizi kuna uvuvi bwana, sio wa kubahatisha. Una boti lako mwenyewe na mashine zako na darubini zako, unajua kwamba nikienda mahali fulani kuna samaki kiasi fulani, wako mahali fulani, wako chini kiasi gani. Kiungeni mkono chama cha CUF. Yaliyopita yamepita, yaliyopita yamepita. CUF kimeanzishwa kwa malengo maalum na malengo hayo yako hai na wala hayafi. Vijana mnasikia? Akina mama, katika watu wenye shida dunia hii, nyie mnaongoza. Leo mpira gari upasuke pau kama bomu, hawa wote mtakwenda kuwakamata mabondeni huko. Lakini nyie akina mama hapa hapa, jamaa Omari wapi? Jamaa mwanangu wapi? Kweli uongo? Kulima ni hawa, pwani ni hawa, kuni ni hawa, maji ni hawa. Pengine huko wewe kushazia tembo lako huko, ukija huko tangu asubuhi ulipoondoka hujaacha chochote. Ukija uje na ukali, huja hapajapikwa hapa, kwani kumekeka. Lakini mama kenda hangaika, hata kama ni ndizi changa utaikuta kashapika pale. Wana kazi mama zetu na wanawake katika dunia, hata katika sensa ni wengi kuliko wanaume. Akina mama, kiungeni mkono chama hichi. Chama hichi bila kuungwa na nyinyi mkono, na kwambeni tena tutakuwa na kazi kubwa sana. Kiungeni mkono kwa sababu ndio chama ambacho kitaweza kuwatetea kwa asilimia kubwa kuondoa shida zenu. Shida hazifi, lakini zinapungua. Sasa na njaa. Msikwambia kwamba hapa tunaondoa njaa, njaa inapungua tu. Maana utakula mpaka utashiba, lakini ukifika kesho tena unataka. Kwa hivyo shida zenu ili zipungue, mpate maji safi. Hii barabara hii ya Mgelema hii, bora ninyamaze. Bora shukuruni, washukuruni CUF. Nikisema hivyo wanisikia eh? Washukuruni hii barabara hii, washukuruni CUF. Wacha watu wakiitapa hivi hivi hivi, washukuruni nani? CUF. Nimekupeni mfano wa karafuu, hakuna tofauti na hii barabara yenu. Sasa mwenye nguvu mpe nguvu. Kiungeni mkono chama chenu, kilindeni, kitunzeni, kiteteeni. Baada ya kusema haya, kama nikwambieni, nimekuja kwa salimuni na shukuruni sana, na si vibaya tukaenda tukaona hiyo madrasa tukapiga picha, tukaona huo uwanja tukapiga picha, ili tukiondoka hapa tuondoke na kumbukumbu. Haki.
Tuliambiwa vibaya, kumbe CUF mzuri. Tuliambiwa vibaya,